Ili wakiona wasione. Ili wakiona wasione. Sasa si kwamba wasione, lakini wakiona wasione. Wasione nini? Wasione neno la uzima, wakiwa waone tu maandiko. Haleluya. Mungu awabariki. Unajua hakuna raha kama kuongea na watu ambao wanaelewa. Haya. Haya. Kwa wengine ni kwa mafumbo. Wakisikia wasielewe. Lakini hawaelewi. Wanasikia tena kurejelea. Praise be to God. Sasa sisi kwetu tunajua neno hili limetimia, sababu tukiona twaona na tukisikia twaelewa. Kwa hivyo hili neno hili limetimia kwetu. Praise be to God. Sasa tazameni. Tunapoimba, ukitaka kuimba na upate kubarikiwa na huo wimbo na uweze kumtukuza Mungu katika roho yako mpaka upate ufunuo wa huo wimbo. Hebu fungueni wimbo namba 80. Tumeimba. Haleluya. Sababu tunamuona Yesu kama neno. Kwa hivyo chochote kilicho ndani yake ni neno la Mungu. Mwili wake ni neno la Mungu. Damu yake ni neno la Mungu. Kwa wengine kwa mafumbo, mwili ni nyama. Alipowaambia lazima mule mwili wangu na munywe damu yangu, wasema yawezekana vipi si tumle? Sababu kusikia lakini hawaelewi, kuona wanaona lakini hawaoni. Yes. Lakini wale waliokuwa wamefunuliwa, wale wateule walisema tuende kwa nani tena? Hapo ndipo palipo na uzima. Glory be to God. Hallelujah. Sasa jueni, mimi nikiimba wimbo nilikuwa namwambia brother, unajua watu hizi nyimbo zote ziko hapa. Mimi siziimbi kama nyinyi. Naziimba kwa ufunuo. Kwa ufunuo tu. Sababu ikisema acha nione sasa hii. Hiyo namba 80 inaenda ya Yesu kwako. Sasa wamwendea Yesu gani wa kusafiwa? Wamwendea Yesu gani? Neno lako. Sababu neno lako ndio. Kwa hivyo watu wakisema damu, si twafungua macho, twaona. Tunafungua tunaona. Alisemaje wakati, kwa sababu ametufunulia yeye. Alitufunulia kwamba watu safishwa kwa neno. Sasa watu wakisema kuna njia nyingine ya kusafisha, tunasema hiyo yote nyingine ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Praise be to God. Si hiyo peke yake, nyimbo zote ukiziimba mpaka uziimbe kwa ufunuo. Uone ulifunuliwa nini. Sasa mtu ambaye ameshaambiwa wasafishwa kwa neno ataoshwa na nini nyingine? Hata ukiweka fumbo anajua. Ngoja niwaulize, nyumba yangu haina mlango ni nini? Kuku wangu amezalia kwenye miba mananasi. Si ndio? Lakini maana ile fumbo walijua. Walijua. Lakini kuna jamaa mmoja alikuwa father huko kwetu. Niliambiwa na watu walikuwa wanakaa huko. Mimi kwa sijakaa huko. Lakini siku moja nimekaa huko. Hata mimi nikafanya upumbavu kama huo huo. Nikaambiwa umefanya kama mjinga mmoja alikuwa mzungu hapa. Sababu huko haya, hii ndiyo miguu. Ukiulizwa hii ndiyo miguu, inamaanisha je, waenda? Je, waenda? Sasa mimi nilikuwa nimeenda bara, mtu wa Mombasa anajua sasa tunapiga piga story, napiga piga story. Wakaona ninataka kuondoka. Kwa ile mazungumzo yangu. Na kwa nataka kulia, nikamwambia msinipe, sitaki, msinipe. Akajua jamaa anataka kuondoka. Akasema kwani hii ndio miguu? Akasema eh. Alafu nikauliza wale, mbona Mbona aliuliza kama si kwani haoni mimi nina miguu? Kwani haoni kama nikajiuliza nikasema mimi miguu yangu ni mizuri labda. Sasa nikaanza kufikiria habari ya miguu. Ndio mmoja akaniambia wewe umekuwa kama yule mjamaa. Alikuja hapa akajifunza lugha lakini hakujifunza mafumbo. Alipoulizwa hii ndio miguu, akajua basi kama hii ndio miguu, lazima ni miguu ya mzungu imeonekana. Sasa hakufafanua ile fumbo. Alikuwa anaambiwa habari ya kupewa chakula. Alipokataa akaambiwa hii ndio miguu. Basi akaenda naye kuhubiri. Je, hii ndio miguu? Basi wakashinda miguu anaenda wapi huyu? Ukikataa kula ni miguu. Ukikataa kula ni miguu. Yaani yeye hajui maana ya miguu. Watu anashika alikuwa amepika, akasema msije mkakataa ile chakula nimepika, mkaleta miguu hapa. Sasa watu wakashindwa, huyu jamaa ana shida gani? Ndio mmoja akamwambia unamaanisha nini? Anasema si ninamaanisha watu wakikataa kula ni miguu. Akaambiwa hapana, hii ndio miguu, maana je waenda? Kwa hivyo tangu siku hiyo alipokuwa akienda mahali na yeye anasema jameni, hii ndio miguu, sababu yuondoka. Anasema jameni, hii miguu, anajua yuondoka. Tangu siku hiyo alijua fumbo hilo. Na sisi wateule ambao ni wana wa Mungu tumefunuliwa mafumbo. Haleluya. Walisema kondoo wa Mungu aliondoa dhambi yetu, tunajua ni neno la Mungu. Haleluya. Walisema damu ya Yesu. Bora hiyo Yesu imetajwa ndio tujue ni neno la Mungu. Fanyeni kila mfanyalo kwa jina, kwa vitendo ama kwa maneno, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuwafanya kwa jina. Jina gani? La Yesu Kristo. Sio in the name of Jesus. Tuwafanya kwa neno la Mungu. Watakuja waseme, Bwana, tuliondoa mapepo kwa jina lako. Tukaponya wagonjwa kwa jina lako. Akasema wa jamaa hakujua jina langu. Ondokeni kwangu enyi watenda maovu, siwajui kamwe. Sababu jina lake ni neno la Mungu. Ukifanya chochote basi fanya kwa neno la Mungu. Praise be to God. Amekupendezewa kutufunulia. Kwa sababu kwetu sisi Marko 4:11 nasema kwenu kujua umepewa kujua siri za ufalme. Kwa wao kwa nje mambo anafanya kwa mifano. Praise be to God. Kwa hivyo lazima tufanye tupate ufunuo. Hey. Mteule anaishi kwa ufunuo, kwa neno lililofunuliwa, si ndio? Yaani neno lililofunuliwa la Mungu. Yohana 3:34. Kwani kwa yule ambaye Mungu amemtuma, na translate mwenyewe. Nafikiri mmeipata, mnisaidie Kiswahili. Yohana 3:34.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu.
Basi yeye aliyetumwa na Mungu tunajua ni Yesu Kristo, si ndio? Na wale ambao pia sisi ako ndani yetu, sababu akiwa ndani yetu ndio tunatumwa, sababu yeye pekee yake ametumwa. Mungu hatumi yoyote ila kwanza aweke Yesu Kristo ndani yake. Wengine wamejituma, lakini wale wametumwa na Mungu mpaka aweke Yesu Kristo ndani yake. Na Yesu Kristo huyu ni nani? Mpaka aweke neno lake ndani yao. Anafanya nini? Anaongea nini aliyetumwa?
Unanena maneno ya Mungu.
Unanena tu maneno ya Umetumwa na yeye.
Kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo.
Kwa hivyo wewe ambaye umetumwa kama vile Yesu alivyotumwa, Yesu akiingia ndani yako, yaani neno la Mungu likiingia ndani yako, haliingii kwa kipimo. Laingia lote zima zima. Praise God. Mimi naona watu wakingojea kupokea Roho Mtakatifu, wakisema Yesu anakuja ndani yao, wanangojea kitu kiingie. Ni neno la Mungu likiishi ndani yako. Praise be to God. Sasa unaenda kuwekelewa mkono. Kuwekelewa mkono ni upako. Kama mimi niko na mafuta, hata kama nikisema mate hapa, nikupake mate, si nimekupaka mate. Alright. Kama nina upako wa Roho, nina upako, si ati nina neno ndani yangu, nina upako wa Roho, naweza kukuwekelea mkono ukapata upako. Lakini siwezi kukuwekelea mkono ukapata neno la Mungu. Neno la Mungu walitafuta mwenyewe humo ndani, unalitafuta, unalipata, unalikubali, unasema hili ni langu. Neno la Mungu linatimia kwako. Sababu amesema waziwazi, si tuamsikize, anasema hivi. Yohana 6:63. 6:63 anasema hivi. 63, 63. Anasemaje? It is a spirit that quickeneth. Yaani ni roho ndiye anayeuisha. Sasa roho ni nini? Roho wa Mungu ni nini? Ni neno lake. Nakwambia hata watumie mafumbo yote, sisi kwetu imefunuliwa. Haleluya. Ikitumia fumbo kwetu imefunuliwa kwamba, sikiza hapa, mwili haufai kitu, maneno
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
aliyowaambia ni roho na ndio uzima. Sasa ametafsiri kwamba roho ni nini? Ni neno la uzima, yaani neno la Mungu ndio roho. Wacha niweke wazi kila mtu apate kuelewa. Kama nakusumbua njoo unione. Nitakutembeza, nikutembeze kwenye Biblia yote tukitafuta neno la Mungu, nikuoneshe hii roho. Hallelujah. Praise be to God. Kwani unaposema Baba, tunakuomba kwa mapenzi yako umponye huyu ambaye ana ugonjwa, si ni maneno? Kwa mapigo yako tumepona, si neno lake? Si ndio roho basi inafanya kazi? Yes. Sababu unasemekana wakati wa kuumba roho wa Mungu alikuwa ametapakaa. Sasa ni roho gani alitapakaa? Kwa sababu roho hakufanya chochote. Ni nani alisikia roho ameumba? Na kuweko jua linakuwa. Ni neno hilo ndio lilikuwa limetapakaa. Mungu ni neno lake yeye mwenyewe. Hatumjui kivingine, hatujamuona kwa macho, tunamuona kwa neno lake. Mnaipata? Hata Yesu Kristo huwezi kumuona kwa njia nyingine, sababu yeye ni neno la Mungu. Utamuona wapi? Kaburini hayuko. Tungeenda Yerusalemu tukaangalie kaburini, tuseme alizikwa hapa, mwili wake uko hapa. Kwa hivyo tunaangalia, hata kama hatumuoni tunajua mwili uko hapa. Hauko. Hautakutana naye wapi? Wamwendea Yesu. Wamwendea wapi? Funga safari hapo mpaka uende Yerusalemu. Ati pilgrim. Pesa yako iliwe bure. Alafu kutoka huko ni mimi nafika Yerusalemu. Alafu umeenda museum. Ulimuona? Watu wanatengeza pesa kwa kusema njooni hapa sababu alizaliwa hapa. Ukaambiwa alizaliwa hapa.
Hapa ndio alifanya muujiza wa kwanza, hapa ndio Kana. Na hapa mnazungushwa tu, mnachoka.
Alisema ukisikia iko huku msiende.
Ukisikia ni hapa ni hapa, msiende. Hapana. Kuna watu marafiki zangu wengine na wengine ni marafiki wa karibu sana, wanataka kwenda sijui Jerusalem, Holy City. Mimi nichangie, mimi nina wazimu. Wewe na hiyo nakajua wachangia kutoka wapi nitapafunga. Si neno tuko nalo hapa. Njoo hapa. Upate Yesu Kristo hapa. Hey, hapa. Hey. Praise to God. Allah. Lazima tuwe werevu kama nyoka na watulivu kama njiwa. Tusidanganywe. Mtu anasave pesa yake, badala ajinunulie nguo au apeleke, asaidie mtu ambaye ana shida, anaipeleka kwa akanyage Holy Land. Tuna wenzetu wanafanya mambo hayo, wanakwenda Mecca kila mwaka. Na nyinyi pia mwanza yenu jinga kama nani. That's money making. Nikae hapa nianze kusema natengeneza safari za kwenda mji wa Holy Land. Lazima kuna percentage yangu inabaki. Praise be to God. We are going to make this thing so clear that atakayepotea apotee mwenyewe, si kwa sababu sio wazi. Yes.
Hata aliambiwa.
Praise be to God. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja na neno la kufunua zile siri za Mungu ambazo hawakuweza kuzifunua manabii kwa sababu walishindwa na miili. Walianza katika roho, wanaishia kwa mwili. Praise be to God. Sasa nitawapa story moja hapa nzuri sana. Mimi nashukuru Mungu. Mungu ananipenda. Ushapendwa na Mungu ukajua umependwa wewe. Mungu ananipenda mpaka saa nyingine ukaa nikamtizama nikasema, kweli neno lako ndio wewe. Sababu ningekutafuta kama Mungu ningekupata wapi sasa? Lakini hapa nakupata. Hapa neno lako nakupata. Sababu siku moja katika Mathayo 17:3 palitokea, ilikuwa Yesu amechukua wale masugu wake Petero, Yakobo na Yohana, masugu wake, akiwa nao mlimani. Akatokea Musa na Elia wakiongea na yeye, wakamwona kabisa yule ni Musa, yule ni Elia, wanaongea naye. Walijuaje ni Musa na Elia? Alikuwa hawajamuona. Waliona kwa macho, na pia walikuwa wamefundishwa Elia yuko vipi, Musa yuko vipi. Wakapata hiyo picha wakasema ndio hawa. Na pia kuna kitu kilitaka wajue ukweli, kikawaambia yule ni Elia na yule ni Musa. Mungu aliwafunulia hapo mlimani, huyu ni Elia na yule ni Musa. Na sababu ya mimi kuwaonyesha Elia na Musa, na nawaonyesha Elia hapa Musa hapa mlimani, na Musa hajafika huko. Nilisema hatafika. Lakini nimemleta hapa makusudi. Makusudi niwaambie yule waliambiwa na Roho wa Mungu kwamba huyu ni Musa na huyu ni Elia, wangejuaje? Mungu akawafunulia Musa na Elia. Wakafurahi. Wakasema, yo, yale ambayo tulikuwa tukiambiwa na wazee wetu tunayaona kwa macho. Live live. Musa na Elia. Hii Hatuto, yaani hii mpaka tuwekee.